Siwasikii watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, amina. Hizo ndo sauti za Wakristo wa mahali hapa, hizo ndo sauti ambazo tunazijua. Haleluya, Tunaenda kumwambia Bwana, mahali tumefika tumeona mkono wako.
Amen.
Haleluya. Mahali tumefika tumeona wema wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika tumeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni
Mahali tumefika tumeona ukitugusa, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe
Ebeneza. Ebeneza Mungu. Ebeneza Baba. Ebeneza Baba. Haleluya. Ebeneza Baba. Ebeneza, tunakupenda Baba. Ebeneza, tunakusifu Baba. Ebeneza, tunakupenda Baba. Ebeneza, tunakupenda Baba. Ebeneza. One, two, three, let's go.
Kidogo. One, two, three, twende. Telemuka, telemuka, telemu, telemu, telemuka, telemu, telemu, telemuka, telemu, telemu, telemuka. Kuna watu wanatembea bado. Weka namna hii, namna hii, namna hii. Ale, telemu, telemu, telemuka, telemu, telemu, telemuka, telemu, telemu, telemu. 1, 2, 3, twende. Yesu, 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 Yesu. Hakuna kitambaa, hakuna kitambaa, hakuna kitambaa chako. Alafu unajiachia sasa, unajiachia sasa, twende namna hii. Jiachie, jiachie kidogo namna hii. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Kina mama, watoto, watoto, sogea tu hapa. Watoto, watoto, Sogeni tu hapa. Twende namna hii, namna hii, namna hii. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Twende, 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 twende. Watoto sogea tu hapa kidogo. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. 1, 2, 3, let's go. Telemuka, telemuka. Telemu, telemu, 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 telemu. Moja, mbili, tatu. Yesu, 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 Yesu. Ah, tuji. Emmanuel, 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 Yesu wa baraka, Emmanuel, Yesu wa rehema, Emmanuel, Yesu wa baraka, Emmanuel, Yesu wa rehema, Emmanuel. La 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 Emmanuel, Yesu wa baraka, Kila mikono juu. Yesu wa rehema, wa baraka, Yesu wa rehema. Anisaidie kucheka namna hii. Twende wewe, twende. Aya, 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 aya. Tunaruka tu. 1, 2, twende. Wewe changamuka. Aya, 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 twende. Wewe jiachie wewe. Jiachie wewe. Jiachie wewe. Jiachie wewe. Jiachie wewe. Twende, twende, twende. Haya, weka namba hii, namba hii. 1, 2, 3, twende. Wewe. Twende. 1, 2, 3, twende. Yesu. Yesu, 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 Yesu. Kama mpenda Yesu sema yeye. Kama mpenda Bwana sema yeye. Kama mpenda Yesu sema yeye. Kama mpenda Yesu sema Bwana. Kama mpenda Yesu cheka kidogo. Sijakuona ukicheka bado, sijakuona ukicheka. Ay, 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 ay. Ale kama mpenda Yesu sema yeye. Ale kama mpenda Yesu sema Bwana. Kama mpenda Yesu sema yeye. Kama mpenda Yesu sema Bwana. Kama mpenda Yesu sema yeye. Kama mpenda Yesu, ruka, ruka. Yesu, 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 Nawe twende moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Twende. Weka mikono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Niangalie, niangalie wewe. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa. Weka tikisa namna hii. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa, tikisa. Tunahesabu moja mpaka nane. 1, 2, 3, 4. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Emmanuel, Yesu anaweza. Emmanuel, Yesu anaweza. Emmanuel, Yesu anatosha. Emmanuel, Yesu anaweza. Anatosha. Yesu anaweza. Anaweza. Yesu anaweza. Haleluya. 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 Wanainama, wanainuka moto, wachawi wanainama, wanainuka, wanaona wachawi wanainama, wanainuka, wanaona moto, mapepo wanainama, wanainuka, wanaona moto. Moto unawaka. Shetani wanainama, wanainuka, wanaona moto, mapepo. Haya. Tunatenda namna hivi, twende. Piga kichwa sasa. Tena twende. 1, 2, 3, 4. Jesus Christ. Jesus Christ. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Watafute jirani yako, mshike, mwangalie usoni, mwangalie usoni. Alafu unamwambia Yesu Kristo. Unafanya kama kumtishia kidogo. Haleluya. Yesu Kristo. Hai hai. Yesu Kristo. Hai hai. Yesu Kristo. Hai hai. Yesu Kristo. Twende. Yesu Kristo. Hai hai. Yesu Kristo. Hai hai. Hey God. God. Hey God. Hey God. God. Hey God. Hey God. Hey God. Hey God. Hey God. Yesu Kristo. Hai hai. Yesu Kristo. Hai hai. Yesu Kristo. Hai hai. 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 Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga, Wahamanati, Siyabonga. Weka mikono namna hii, weka mikono hii, weka mikono namna hii. 1, 2, 3. Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga, Wahamanati. Nisaidie kucheza namna hiyo. Zunguka, zunguka. Twende hivi. Twende. Wewe jiachie wewe. Siyabonga Yesu. Siyabonga Mwokozi wangu. Siyabonga Yesu. Siyabonga. Siyabonga. Haleluya. Siyabonga Yesu. Haya. Nisaidie kukaa namna hii, namna hii, namna hii. Hivi hivi. Hivi. Alafu unatingisha kichwa. Unatingisha kichwa namna hii. Hivi. Kichwa, twende twende. Wewe kichwa. Chini, chini, chini. Nyuma. 1, 2, 3. Twende. Twende. Oh, Wahamanati.
Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna watu bado wanashangaa. Nimesema mchapie Yesu makofi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua iko hivi, kule mbinguni Mungu anaangalia na malaika wanafanyaje? Wanaangalia. Yaani kile kitu chote cha kimungu unachofanya kivivu, mbinguni wanajua kabisa unafanya nini kivivu, na kuna package fulani unaikosa. Bwana asifiwe. Wangapi umetoa jasho kama mimi? Swala la kucheza mpaka utoe jasho sio kwamba umemsifu Mungu, ila kutoka wapi ndani, yaani Mungu mwenyewe anaona kabisa.
Unajua ile mpaka unakaa chini, mpaka unarukaruka, unafanyaje? Mungu anaangalia kule mbinguni, anaona. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu anaona.
Mungu anaona.
Sasa tunaenda kumwabudu Mungu hapa. Haleluya. Natamani uachilie moyo wako ibada. Mwambie mwenzako ibada.
Ibada.
Bwana asifiwe. Tafuta sehemu yako. Wakati mwingine unaweza kuwa umekaa na mtu anaweza akawa sababu ya wewe kutokushindwa kumwabudu Mungu. Tafuta sehemu yako special kabisa na upeleke moyo wako ibada. Yaani usiimbe tu kwa sababu unaimba. Yamkini wimbo ambao umeuzoea sana, lakini imba toka ndani ya moyo. Sema toka ndani ya moyo.
Toka ndani ya moyo.
Bwana asifiwe. Kuna watu wanashangaa maji, yaani maji jamani.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unamwabudu Mungu toka wapi?
Amen. Ndani.
Unamwabudu Mungu toka wapi?
Ndani ya moyo.
Uachilie moyo wako ibada. Haleluya.
Amen.
Hebu nyosha mikono mbele za Mungu. Unapomwambia Bwana, nataka nitulie leo nipate majibu yangu. Haleluya. Kuna wakati mwingine huwezi kufikiri Mungu nini anafanya kwa maisha yako. Hebu nyosha rabu sata lebo sata. Oh, nataka nitulie nikikuamini, nikikusubiri, nipate majibu. Oh, nataka nitulie kwako Bwana. Oh, nikikuamini, oh, nikikusubiri, oh, nipate majibu. Imba bila maiki, nataka tulie. Nataka nitulie nikikuamini, nikikuamini. Sema nikikusubiri, nikikusubiri. Sema nipate majibu, nipate majibu. Imba ndani ya moyo wako, nataka nitulie kwako Bwana, nataka nitulie. Imba kwa kumaanisha, nikikuamini Bwana, nikikuamini. Sijaona mtu ibada ya mtu nikikusubiri, nikikusubiri. Sema nipate majibu yangu, nipate majibu. Rudia tena, nataka nitulie kwako Yesu, nataka nitulie, nikikuamini Yesu, Yesu, nikikosa. Sema nikikusubiri Yesu, nikikusubiri, nipate majibu yangu, nipate. Kuna mtu leo anapata majibu yake. Uwezekana hauna amani moyoni mwako, una uchungu, kuna vitu umevibeba, kuna vitu vile umevishikilia. Leo Bwana ataka akupe majibu yako. Uwezekana kuna wakati umeumizwa, umeteseka, umeshindwa kumwachilia ambaye umemshikilia maisha yako. Leo Bwana anataka akupe committed ya kumjua Mungu jinsi alivyo. Anataka akupe uzuri wa Bwana ulivyo, akupe moyo wa ibada ndani yako. Usione kama wewe umeachwa peke yako, kwa yuko Yesu Kristo ambaye ni msaidizi wako. Leo hii ndani yako anapata majibu sahihi. Osha tegelia rababa nikikusubiri, oh, nipate majibu. Nataka nitulie, nikikuamini. Yes,
Ya watu, ninaona majibu ya watu leo, ninaona ibada ya watu leo, ninaona majibu ya watu leo. Yes, yes, yes. Shate baribo sima yanobosite kataya shatori masike yatona maseka. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Sharebe bebe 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 shate bebe bebe shareba baba baba sheki bebe shatara baba. Ndio Bwana. Oshire haya liposikia sheki pori masakate shete kete kete kete. Rapa pa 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 pa. Te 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 te. Rapa pa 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 pa. Te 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 te. Fungua moyo wako tu. Ninaona connection ya kimbingu. Ninaona uwepo wa Mungu mahali hapa. Naona kuna nguvu ya ajabu inakwenda kutembea mchana leo. Naona uwepo wa Mungu umefuruka mahali hapa. Naona uwepo wa Bwana. Oshiti ti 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 ti. Shike kiko raposati shataka rebo yandomasitekedia sheki omasaka rapasekedia sheyo. Nikikuamini Bwana, nikisubiri majibu yangu leo, unanijibu kwa wakati Yesu, sitachoka kusubiri. Hakika Bwana, nione hatima yangu, nione jinsi unavyoniinua Bwana, nione vile unavyonibariki Bwana, nione muujiza Bwana. Yes, yo. Yes, yeah. Oshie. Masite. Oh, Yesu. Nikikuamini, nikikusubiri, nipate majibu. Nataka anichurie, nikikuamini, Yesu, nikikusubiri, nipate majibu. Yes, nataka nitulie, nikikuamini, nikikusubiri Yesu, nikusubiri, nipate majibu, nipate majibu. Kuna wimbo Bwana ananiambia niimbe mahali hapa. Sikiza wimbo huu, sikiza wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, huu wimbo huu utakuwa ni wimbo wako siku nzima ukiimba. Utakuwa ni wimbo wako ndani ya moyo wako siku ya leo ukiimba. Usiki majaribu ni kama moto yanachoma imani yangu. Bwana nishike mkono peke yangu, mimi siwezi. Majaribu ni kama moto yanachoma imani yangu. Bwana nishike mkono peke yangu, mimi siwezi. Ni milima na mabonde. Bwana nishike mkono peke yangu, mimi siwezi. Sema majaribu, majaribu ni kama moto yanachoma imani yangu. Bwana nishike mkono peke yangu, mimi siwezi. Sema majaribu, majaribu ni kama moto yanachoma imani yangu. Bwana nishike mkono peke yangu, mimi
Majaribu ni kama moto yanachoma imani yangu. E Bwana, nishike mkono peke yangu, mimi siwezi. Sema majaribu peke yako. Majaribu ni kama moto
Yanachoma imani yangu. E Bwana, nishike mkono peke yangu,
Hakuna usiloweza,
Ee Bwana,
hakuna usiloweza. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Sema hakuna, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, Bwana, hakuna gumu kwako. Omba. Rebosa karabasi. Hebu mimina moyo wako Bwana, rebosi. Mimina moyo wako, usinyamaze, usimwangalie mtu. Omba, mwambie Bwana, hakuna gumu kwako leo. Shakarebosiketa. Sheketere baba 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 baba. Ekatara baba. Sheiko.
Pray, pray, pray. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana hakuna gumu kwangu leo. Hata miaka hii kufika miaka 7 Bwana amewezesha. Hata leo kuwa mahali hapa Bwana amefanya. Hata leo kuwa mahali hapa Bwana ametenda kwako.
Eshike. Shererere. Shekerere.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Osie. Oh, wewe ni Bwana usiyeshindwa Bwana, katika jina lako Bwana isikiri baba satara baba osi. Aha, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema oh, ndio. Ndio Bwana ikisema ndio, hakuna ndio Bwana, ndio Bwana, oh, ninasema oh, oh, ndio. Ndio yako Bwana ni ya kweli, ndio wanadamu sio ya kweli. Ukisema ndio Bwana hakuna anayepinga. Ukimbariki Bwana unabariki, ukiinua unainua. Ndio Bwana, ndio Bwana ni ya kweli. Oh, ndio.
Sema ndio Bwana,
Ndio Bwana,
ndio Bwana,
ninasema
sema ndio
ndio.
Mwambie Bwana, ndio yako inaweza kunifanya kwa amani. Hakika moyoni mwangu nitapata faraja ndani yangu. Hata kama kiasi gani kuna vitu gani napitia kwenye maisha yangu, lakini nikimwambia Bwana ndio utafanya, ndio utatenda, ndio utanibariki, ndio nitapata mume, ndio nitajibiwa. Ndio Bwana anafanya.
Oh,
Ndio maana tumefika mwaka huu, ndio maana umefika mwaka huu. Watesi walikuzingira, wakataka kukumaliza, maadui walikufuatilia, wakataka kukuua, lakini Bwana akasema ndio utavuka. Umevuka kwa msaada wa Bwana.
Shate.
Karibu Shataria Basa.
Oshi.
Hebu muadhimishe tu Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana.
Shi.
Ramasaya karabashata, na unaweza kufungua kinywa chako, hakikisha unanena ribo shete connect connect tu, mbingu zimefunguka mchana wa leo, mbingu zimefunguka mchana wa leo, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, mbingu zimefunguka kwa ajili yako, mbingu ziko wazi saa hii kwa ajili yako.
Osateka Osi.
Rabo shata rabo shata riabasa. Na kama unaweza kusogea hapa mbele, sogea tu kwa Bwana kwa pamoja, alafu twende mbele. Shata, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Riba shata rabasia.
Inasema,
Rabo shata rabakosa ya rabasia. Rabakoria ukumbi mzima sogea hapa mbele.
I say yes.
Raba shata rabasia.
Oh, I say yes.
Alafu inua mikono yako juu. Sogea hapa mbele, alafu inua mikono yako juu.
Nobody can say no.
Ramasaya kadarabasia.
Nobody can say
Ribokorobo shata rabasia. Rabashata rabakoro sheteriabo.
ndio Bwana,
Ribashanda rabasia.
ndio Bwana,
Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Rabokoria.
ninasema
Wale ambao wameconnect kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu ambavyo Bwana anaenda kuviachilia kwao.
ndio.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kutenda kwao.
Oh, ndio Bwana,
Ramashata mchana wa leo tunapoadhimisha miaka hii saba, tunapoadhimisha miaka hii saba, kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kuachilia kwa watu.
ndio Bwana, ninasema ndio.
Rapakoria shata, tunaporudi Gilgal katika
Oh, ndio Bwana, ndio Bwana,
mahali pa kwanza tulipokutana na Bwana Mungu, Bwana anaenda kuachilia. Kuna namna mpya Bwana anaenda kuisha kwa mtu mmoja.
ninasema
Kuna hali mpya Bwana anaenda kuisha kwa mtu mmoja.
ndio Bwana,
Unapokumbuka Gilgal yako, unapokumbuka Gilgal yako mchana wa leo, mahali ambapo umekutana na Bwana, Bwana anaenda kurejesha mahali.
ndio ndio Bwana, ninasema
Rabosagerebomasayakata, rimasakatarabasia,
oh, ndio Bwana, oh, ndio Bwana, ndio
Ribokoria shata ribasaya karabakoria, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti rapakoria yana
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu,
yale ropokoria shata rabashata. Yesu mihuri ya ende kufungua mihuri
heri ni jina, oh, heri ni jina,
kile Bwana rapa watoto wako Bwana mchana.
heri ni jina la Yesu.
Unasikia kuomba, pasuka tu kwa Bwana mchana wa leo. Unasikia kuomba, pasuka tu kwa Bwana. Yesu anakusikiza mahali, anakusikiza mahali hapa.
Hallelujah,
Nione watu wamejiconnect kwenye ulimwengu wa roho na wanaanza kuomba, na wanaanza kuomba, kuomba.
hallelujah. Heri ni jina la Yesu.
Kisima kimekwisha kufunguliwa. Ni yule ambaye yuko tayari kuzama kwenye kisima mchana wa leo, kwa sababu ndani ya miaka 7 inayokuja kuna hatua yako mpya.
Hallelujah, hallelujah.
Ndani ya miaka 7 inayokuja kuna mtembeo wa neema ambao Bwana amekusudia kuachilia kwenye maisha yako.
Heri ni jina la Yesu.
Ndani ya miaka 7 inayokuja kuna hatua mpya ambayo Bwana amekusudia kuachilia.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumepitishwa kwenye neno asubuhi ya leo, wakati tunaikumbuka Bokimu yetu, wakati tunakumbuka Gilgal, pale ambapo tumeanza na Bwana. Inawezekana ni kwenye maisha yako, haya ni maadhimisho ya huduma. Tunakumbuka pale ambapo tulianza na Bwana. Unajua Mungu alipoambia wana wa Israeli katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, akawaambia nanyi mtakapoingia katika nchi ile, mtakapokula na kushiba, mtakapojenga nyumba, mtakapopanda mizabibu na kula matunda yake, msiseme ni kwa nguvu zenu, msiseme ni kwa akili zenu, mkamsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, akawapitisha katika jangwa, lile jangwa ambalo lilikuwa lina nyoka wakali, lilikuwa lina kiu, akawapitisha huko, akawaingiza kwenye nchi iliyo ahadi, imiminikayo maziwa ya asali, imiminikayo maziwa na asali. Anasema wala msiseme ni kwa nguvu zenu, mkamsahau Bwana Mungu wenu, mkamsahau Bwana Mungu wenu. Maana yeye ndiye Mungu anayewapa utajiri, analikumbuka agano lake ili alifanye imara. Rapakaria shata rabakuria. Kuna agano ambalo Bwana aliagana na mtu mmoja mahali hapa. Ripokoria, ili neno ni kwa ajili yako mchana wa leo, kwa sababu kuna namna uliagana na Bwana. Rapashata, miaka 7 inayokuja ni mtembeo mpya wa neema ambayo Mungu amekusudia kutembea na wewe katika hilo agano. Lakini inawezekana kwenye hilo agano ulihalifu agano la Bwana. Mungu akasema, akawaambia wana wa Israeli, mimi nitafanya agano langu na ninyi wala sitalivunja, lakini ninyi mmelivunja agano langu, mmefanya agano na miungu, mmefanya agano na watu wageni hao, mmenisahau, mmelivunja agano langu. Inawezekana kwenye maisha yako sahihi kuna mahali huoni mpenyo, kuna mahali upiti, kuna mahali uvuke, kuna mahali unaona kila aina ya matatizo yanainuka kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mahali ulisahau agano la Bwana, umeisahau Gilgali yako, kuna mahali ulisahau ulipoagana na Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana. Ninatamani wote kwa pamoja mchana wa leo, walipofika Bokimu pale, wale watu walilia, wale watu walilia, kwa maana kuna mahali walifika. Roho Mtakatifu alipowashuhudia mioyo yao, waliona kabisa hatukutembea na Bwana sawa, hatukulifanya agano la Bwana, hatukutenda sawa sawa na vile ambavyo Bwana alituagiza. Kuna mahali tuliacha, kuna mahali tuliacha. Inawezekana kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, kuna mahali tuliacha tukalisahau agano la Bwana. Ninatamani ili tupate hatua mpya kuvuka hapa, ni mpaka tumetengeneza na Bwana, ni mpaka tumetengeneza na Bwana, ni mpaka tumetengeneza na Bwana, ili tupate tena mtembeo mpya wa neema miaka 7 ijayo, ni mpaka tumetengeneza na Bwana. Unaweza kuinua mikono yako juu, unaweza kuomba ukatoa sauti yako, wote kwa pamoja, anza kuanguka mbele za Bwana. Hebu kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Unaweza kuinua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ninaanguka pale ambapo Yesu kwa miaka 7 sikutembea na wewe sawa sawa. Baba, ninahitaji mtembeo mpya wa neema miaka 7 ijayo. Bokimu yangu mahali hapa ninaanguka kwa toba. Baba ni rehemu, Baba ni rehemu, Baba rehemu watoto wako, rehemu kanisa lako, rehemu familia zetu, rehemu watoto wako Bwana. Sema tu rehema, omba tu rehema za Bwana, omba tu rehema. Hatuwezi kuvuka hatua nyingine kama hatujatengeneza na Bwana. Rapakara Baba, nisikie ukumbi mzima wanaanguka mbele za Bwana. Ukumbi mzima unaanguka kwa toba. Biblia inasema toba ya kweli inaleta ondoleo la dhambi, na dhambi inapoondolewa, Yesu anasema kwa kinywa cha Petro, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa na Bwana. Bwana amekusudia nyakati mpya kwa ajili ya huduma hii. Bwana amekusudia nyakati mpya kwa habari ya ndoa yako. Bwana amekusudia nyakati mpya kwa habari ya familia yako. Ni mpaka umerudi Gilgali yako, ni mpaka umerudi Gilgali yako. Rapapapapapapa, anguka mbele za Bwana. Oh, rabashata, Ukumbi mzima unaweza kulia. Mama, achilia sauti yako, lia mbele za Bwana. Rapapapapapapa, pale ambapo hukutenda sawa Baba, kama kanisa lako inawezekana kwa miaka 7 hatukutenda sawa, lakini Bwana, Bokimu hii siku ya leo tunataka kurejea Gilgali, mahali pa agano lako, agano la kwanza uliloagana na sisi. Yesu ndani ya kanisa, Yesu na watoto wako, Yesu na ndoa zetu, Yesu na familia zetu. Inawezekana waume wameacha majukumu yao, inawezekana wake wameacha majukumu yao kwenye familia, watoto wameacha, watu wameacha majukumu yao ndani ya kanisa. E Bwana mabwana, mauti imetupata kwa ghafla. Yesu Kristo, mchana wa leo imepanda madirishani kwenye huduma, kwenye familia zetu. Inawezekana miaka 7 iliyopita hatukupata amani, hatukukutana na shibe, ilikuwa ni miaka ya njaa, miaka ya dhiki na taabu nyingi. Inawezekana kabisa Bwana tulianza kulivunja agano lako mapema. Baba, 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 Baba. Oh, kuna mmoja anaanguka mchana wa leo, mmoja anaanguka ndio sauti yako mbele za Bwana labai ripokotara baba baba riboshatarabakoria. Inawezekana Bwana tulisahau, lakini Bwana umesema mwenye haki atakapoanguka mara 7 atainuka tena. Majira haya Bwana ya kuinuliwa watu wako, majira haya ya kuwainua tena, lakini ni mpaka Bwana tumerejea Gilgali. Sasa tupo Bokimu, achilia kilio chako kwa Bwana Yesu. Yesu, tunalia kama wababa, kama vijana, kama wamama, kama mabinti, kama watoto, familia zetu, pale ambapo tulisahau agano lako la kwanza. Baba rehema, Baba rehema, Baba rehema zako, Baba rehema zako, Baba rehema zako. Kumbuka ni wapi ulipokosea ukatubu. Yohana anazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 5, anamwambia Yesu, anasema kwa habari ya kanisa la Efeso, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, tengeneza mambo yako ya kwanza. Tengeneza na Bwana, ndio tengeneza na Bwana ni Bokimu yako, tengeneza na Bwana ili Bwana kuvushe miaka 7 ijayo. Tengeneza na Bwana, tengeneza na Bwana, tengeneza na Bwana, tengeneza kwenye ndoa, maisha yako, familia yako, tengeneza tu na Bwana kwa ajili ya watoto wako, tengeneza na Bwana. Umeacha mambo ya kwanza. Rasaparariamaya. Baba, ni kweli tumeacha mambo ya kwanza, ni kweli tumeacha mambo ya kwanza, ni kweli tumeacha mambo ya kwanza, yale ya kwanza uliopatana na sisi, ni kweli tumeacha, lakini Bwana Yesu Kristo, katika kilele hichi cha maadhimisho ya miaka 7 tunahitaji mtembeo mpya wa neema, miaka mingine 7. Ariabashetereba masayadabaria ribosayakata. Bwana, Bwana, kumbuka watoto wako, sikia vilio vyao. Rabosheterebokoria, maskini huyo aliita na Bwana akamwitikia. Waitikia watoto wako Bwana. Umesema sikio lako si zito wala mkono wako si mfupi, lakini Bwana, uasi na maovu yetu yametutenga na wewe. Mchana wa leo tunatubu yote, tunaungama yote, tunaachilia yote kwako Baba. Baba, Baba, turehemu, turehemu. Tunahitaji mwanzo mpya na mtembeo mpya Bwana, miaka 7 ijayo. Yesu turehemu, Yesu tusamehe, Yesu turehemu, Yesu tusamehe, Yesu turehemu. Tumeshikilia watu kwenye mioyo yetu, tumetembea na watu kwenye mioyo yetu, tumetengeneza chuki. Tunawezaje kukusikia Bwana ikiwa ndani yetu kumefunga giza? Bwana, kanisa lako wote kwa pamoja tunaanguka, tunaanguka. Rima shata niomba, omba, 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 omba. Rapakalaba sheketeria, rima sheketeriama, rapakataba, rima shakatabaria, ripakatarabo shandaraba, riboserebo shata. Kuna badiliko katika kutubu, kuna mwanzo mpya Bwana anaachilia kwa mtu mmoja, kuna mwanzo mpya Bwana anaachilia kwa mtu mmoja. Anasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, ili zije nyakati za kuburudishwa kwake Bwana.
Kuna nafasi mpya inarejeshwa kwako. Ramasheterabakoria anasema kwenye Yoeli, rarueni mioyo yenu na wala si mavazi. Unaurarua moyo wako sahihi. Rapakarabababa. Kuna ukame ulipita kwenye miaka 7. Bwana anasema nitanyesha mvua ya masika, nitarejesha furaha na mahali palipoliwa na nzige, tunutu na madumadu na parare, rababababa, nitarejesha. Kuna watu wanapokea urejesho wao mahali hapa kwa sababu wanaurarua mioyo yao, wanasema na Bwana, tumepita kwenye ukame kwa muda mrefu, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye familia zetu, kwa maisha yetu, miaka hii 7 inawezekana umepita kwenye ukame. Majira ya leo na wakati huo, wakati sasa, wakati huo ni wakati wa Bwana kuonyesha mvua ya baraka, mvua ya masika kwenye maisha yako, lakini mpaka umeurarua moyo wako, rarua mama, rarua moyo wako, kijana, rarua moyo wako, baba, rarua moyo wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio watu wanararua, ndio naona watu wanapokea, watu wanapokea, ndio wanararua mioyo yao kwenye miaka hii 7. Rapakaria, wale wanaoirarua mioyo yao mahali ambapo umepita kwenye ukame na kwenye jangwa la muda mrefu, Bwana anasema nitarejesha, nitarejesha, nitaonyesha mvua ya masika. Bwana anaachilia mvua ya masika kwenye ndoa yako, kwenye huduma hii, miaka 7 ijayo. Ropokoria, rapakaria, rimashata, rapakaria, miaka 7 ya shida, revendia manto, masodia yanda, ripadia yando, ripa kompreanda, roposhatarabo. Ndio omba, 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 rapakaria shatarama, rikarabo shatarabakuria. Wakati unaitambua siri hii, Mungu anawapa maelekezo wana wa Israeli kuzunguka ukuta wa Yeriko, na anawaambia kwanza, alafu mtazunguka kimya. Wana wa Israeli wanatii maelekezo ya Bwana, wanazunguka ukuta mara ya kwanza. Ranamasheteterebosayata. Siku ya pili Bwana anasema nao hivyo hivyo, wanazunguka ukuta wa Yeriko siku ya pili. Rashatarabakosa bayando. Siku ya tatu wanafanya hivyo hivyo mpaka siku ya 7, na Bwana anawaambia mara ya 7 mtazunguka huo ukuta, alafu mtapiga kelele. Nataka nisikie mtu mmoja anapiga kelele. Hii ni siku ya siku, ni mwaka wa 7. Ninataka nisikie mtu mmoja anapiga kelele. Ni sauti ya watu wapige kelele kwa Bwana, ni maombi yako. Rapakaria, kila ukuta ubomoke kwenye maisha yako, kila ukuta ubomoke kwenye huduma hii, kila ukuta ubomoke kwenye ndoa yako, kila ukuta ubomoke. Rapakarabasheterebokosa rimashata. Ndio kuna ukuta ambao umesimama. Ndiyo sauti yako Bwana anaisubiria, ndiyo sauti yako Bwana anaisubiria. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Kila ukwazo wowote, ukwazo wa Balaki, ukwazo wa Balaamu ambao umewekwa mbele yako, unaona ukuta mbele yako, kila ukitazama hauoni njia, piga kelele. Mwaka huu wa 7 na maadhimisho haya, oh, piga kelele kwa Bwana. Huo ukuta unabomoka, huo ukuta unabomoka, huo ukuta unabomoka, unaanza kupata mpenyo. Yeriko yako inabomoka mchana wa leo, Yeriko yako inabomoka mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ninabomoa kila Yeriko ya mtu mmoja mahali hapa ambaye ipo mbele yake, huo ukuta. Tunapounganisha Bwana maombi yetu na maadhimisho ya miaka 7 hii, kwa jina la Yesu, ukuta hautasimama mbele yetu. Rapakaria, miaka 7 ijayo, kama ulivyomwambia Zekaria, unani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, tazama utakuwa tambarare. Kuna milima ambayo imesimama kwenye huduma. We declare and we decree it will be plain. Rapadia, rimashata, ropokoria, rapakaria. Declare for yourself now, declare for yourself now, kwa jina la Yesu. Huo ukuta mbele yako, huo mlima mbele yako kwenye maadhimisho haya, tambarare, tamka, tamka, tambarare, tamka, tamka, declare for yourself. Rapapapapapa, riposata. Ndio kuna watu wanapokea, wanaguswa, riamasayata, ripokoria, huo ukuta unabomoka. Rapakaria, unani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, tazama utakuwa tambarare. Riboseperedia mashatarabakosa rebelia mantarabakoria. Wakati Yohana anaona maono, Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5, Yohana anaona maono katika mbingu, kuna kitabu ambacho kina muhuri 7, alafu hakuna wakikifungua. Biblia inasema Yohana akalia sana, alafu wale katikati ya wazee wale wakamwambia Yohana, usilie, kwa sababu kuna mwana-kondoo ambaye yeye ameshinda, yeye ameshinda, yeye ameshinda, na anaweza kufungua hicho kitabu na muhuri zake 7. Rapakaria shata rabakoria. Sijui muhuri wowote ambao umegongwa kwenye maisha yako. Kuna wakati walipomtumbukiza Daniel kwenye shimo, walibandika na muhuri, wakasema lisipatilike neno lolote ambalo mfalme amelitamka kwa habari ya Daniel. Lakini nataka nikwambie, hawakujua Daniel ndani yake hakuwa na hatia, na lolote ambalo walikusudia halikufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Muhuri ambao waliugonga ulikuwa ni muhuri batili. Daniel alishagongwa muhuri wa Kristo Yesu. Raparapashanda rikadiamanto, nenda mbele za Bwana. Kila muhuri, muhuri taja ya mihuri yote 7 kwenye maisha yako, mihuri yote 7 ya kihuduma, mihuri yote 7 kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako. Kunawezekana kuna kitu unakigusa, unaona ugumu kila wakati. Hebu tamka kila muhuri ambao wamegonga kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maadhimisho ya miaka hii 7, hiyo muhuri inaachia, inaachia kwa jina la Yesu. Omba, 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 kila mmoja omba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza kusimama, rapakari simama, nyosha mikono yako juu, tuombe kwa pamoja. Rapakari, kwa sababu naona watu wanavuka mahali hapa ndani ya miaka 7 inayokuja. Rapa rapa sata rabakoria ribosa, I see the glory of God. Rama sada balia yando lopokoria. Bwana anasema utukufu wangu utaikalia nyumba ya Yakobo, utukufu wangu utaikalia nyumba hii. Rama shata rabakoria riposa ya tarabashanda robosa ya katia rimando roposa ya taraba. Kwa damu ya Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu kwenye ukumbi huu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndani ya miaka hii 7 ya maadhimisho ya huduma, ya huduma, Bwana, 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 kila muhuri, kila muhuri, kila muhuri, kila muhuri, kila muhuri uliogongwa kwenye ulimwengu wa roho kinyume na mapenzi yako, kinyume na mapenzi yako, kila muhuri, kila muhuri uliogongwa kinyume na mapenzi yako kwenye huduma hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaufuta, tunaufuta muhuri wa kwanza, tunafuta muhuri wa pili, tunafuta muhuri wa tatu, tunafuta muhuri wa nne, tunafuta muhuri wa tano, tunafuta muhuri wa sita, tunafuta muhuri wa saba, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maadhimisho ya huduma, ya huduma. Bwana, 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 kila muhuri, kila muhuri, kila muhuri, kila muhuri ulio ulimwengu wa roho, kinyume mapenzi yako, kinyume mapenzi yako, kila muhuri, kila muhuri uliogongwa kinyume mapenzi yako kwenye huduma hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaufuta, tunaufuta muhuri wa kwanza, tunafuta muhuri wa pili, tunaufuta muhuri wa tatu, tunaufuta muhuri wa nne, tunafuta muhuri wa tano, tunafuta muhuri wa sita, tunafuta muhuri wa saba, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Muhuri wowote, muhuri wowote, muhuri wowote uliogongwa kwenye maisha yangu kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, leo, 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 leo ninafuta, ninafuta muhuri wa kwanza, ninafuta muhuri wa pili, ninafuta muhuri wa tatu, ninafuta muhuri wa nne, ninafuta muhuri wa tano, ninafuta muhuri wa sita, ninafuta muhuri wa saba, ninafuta.
Muhuri wote, muhuri wote, muhuri wote uliogongwa kwenye maisha yangu kinyume mapenzi yako, kwa jina la Yesu, leo, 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 ninafuta, ninafuta muhuri wa kwanza, ninafuta muhuri wa pili, ninafuta muhuri wa tatu, ninafuta muhuri wa nne, ninafuta muhuri wa tano, ninafuta muhuri wa sita, ninafuta muhuri wa saba, ninafuta.
Ya kwamba wametamka hatutafika, ya kwamba wametamka hatutaweza, ya kwamba wametamka hatutavuka.
Ya kwamba wametamka hatutafika, wametamka hatutaweza, ya kwamba wametamka hatutavuka.
Kwa jina la Yesu tunatamka, tunavuka, tunatamka, tunashinda, tunatamka, tunavuka.
Kwa jina la Yesu tunatamka, tunavuka, tunatamka, tunashinda, tunatamka, tunavuka.
Ng'ambo ya pili tunavuka, ng'ambo ya pili, miaka 7 ijayo tunavuka kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ng'ambo ya pili tunavuka, ng'ambo ya pili, miaka 7 ijayo tunavuka kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba Sayatariama, tunapozungumzia namba 7 kibiblia na katika ulimwengu wa roho, tafsiri mojawapo ya namba 7 ni thawabu ama reward, kupewa malipo mema ama thawabu ama zawadi.
Rabosha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoazimisha, usipojua kanuni za katika ulimwengu wa roho, kuna vitu ambavyo Mungu ameviachilia.
Unajua, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea zawadi ama kipawa cha Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba. Biblia inasema walikaa majuma yale. Biblia inatamka majuma saba saba. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anaachilia kama zawadi kwa mitume. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anaachilia kama zawadi kwa mitume. Hasa mchana wa leo, inawezekana unapotoka mahali hapa, huduma inapokea zawadi yake kutoka kwa Bwana, lakini inawezekana kuna zawadi ya kwako ambayo Mungu amekusudia kuachilia kwako baada tu ya kutoka na kufanya maadhimisho ya huduma hii miaka 7. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapokea. Weka mikono yako kwa ishara ya kupokea. Rapashata rabasai. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapokea, ninapokea zawadi kutoka kwa Bwana kwenye mikono yangu ambayo Bwana ameikusudia kwangu kwa miaka 7 inayokuja, kwa miaka 7 inayokuja, kwa jina la Yesu. Hiyo zawadi, hiyo zawadi, hiyo zawadi, hiyo zawadi ya kipawa, hiyo zawadi ya utumishi, hiyo zawadi ya utoaji, hiyo zawadi ya baraka, hiyo zawadi ya uzao, hiyo zawadi ya mafanikio, hiyo zawadi ya kuinuliwa, hiyo zawadi ya nuru ya Kristo kwenye maisha yangu, hiyo zawadi ya Roho Mtakatifu, hiyo zawadi ya kufunguliwa, hiyo zawadi ya kuwekwa huru, ninaipokea, ninaipokea, ninaipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitaiachilia, sitaiachilia, ninaipokea, ninaikamata kwenye ulimwengu wa roho. Ni ya kwangu, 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 ni ya kwangu. Fanya kwa ishara kabisa, sema ni ya kwangu, ni ya kwangu. Adui hata niondolea, adui hata niondolea. Ninapokea kuvuka, ninapokea zawadi ya kuvuka, ninapokea zawadi ya kuinuliwa, ninapokea zawadi ya kibali, ninapokea zawadi ya neema, ninapokea zawadi ya kukumbukwa na Bwana, ninapokea zawadi ya kukumbukwa na Bwana kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Miaka 7 inayokuja sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitakuwa kama nilivyokuwa miaka 7 iliyopita. Ninatembea juu ya neema, ninatembea juu ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema, kibali juu ya kibali, fursa juu ya fursa, milango kufunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sifa njema, sifa njema zitatamkwa kwenye midomo ya watu, sifa njema zitatamkwa kwenye midomo ya watu kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya maisha yangu. Ninapokea harufu nzuri ya manukato, ninapokea harufu nzuri ya manukato. Miaka 7 ijayo ninapokea harufu nzuri ya manukato kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Basi mbele za Bwana, kaa kwenye hiyo hali ya kuabudu. Wanapotupa wimbo wa kuabudu, tunapofika karibu na mwisho, usiondoe hilo wingu. Usiondoe hilo wingu. Mwabudu Mungu mimina moyo wako kabisa.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe sifa zako.
Yes. Usikubali mtu akutoe kwenye ufahamu wako upeleke mawazo pengine.
Umeniumba mimi kuabudu, kuabudu, kuabudu.
Mimina moyo wako kabisa mbele za Bwana. Miaka 7 yenye neema.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe sifa zako.
Yes. Yes.
Umeniumba mimi nikuabudu na kuabudu, na kuabudu
Bwana, Bwana, Bwana wewe. Sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu, sema wewe. Wewe ni mkuu ambaye andiko milele iliyopita na milele ijayo. Sioni cha kuushibisha moyo wangu, badala ya kuabudu wewe Bwana, Bwana wewe. Achilia moyo wangu. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai uweza yote, wewe ni mwema, hufananishi. Napenda kuimba, haleluya, fadhili zako wewe Bwana, wewe Bwana.
Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa Baba, napenda kuimba
Haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata. Oh, nitaimba, nitaimba haleluya, oh, nitaimba, nitaimba haleluya, oh, nitaimba, nitaimba haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, nitaimba, nitaimba haleluya, oh, nitaimba, nitaimba haleluya, oh, nitaimba, nitaimba haleluya, haleluya, haleluya. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake. Wakati wa kuimba nitaimba, wakati wa machozi nitaimba wimbo wa majira yote na nyakati zote, nyimbo zote katika aya. Oh, nitaimba, nitaimba, haleluya. Oh, nitaimba, nitaimba, haleluya. Oh, nitaimba, nitaimba, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, nitaimba, nitaimba, haleluya. Nitaimba, ukipita kwenye machozi, wewe ni bado kwenye moto. Haleluya, haleluya. Ni neema ya Mkombozi, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa Mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa.
Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Fungua moyo wako kwa Bwana. Maji yametibuka, maji yametibuka. Yes.
Neema, ni neema ya Mkombozi, neema, haleluya, sikustahili, neema, ni neema ya Mkombozi, neema, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ukuhani wa kifalme, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana. Ukuhani wa kifalme, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika ni neema, ni neema zangu, ni neema, ni neema, haleluya, sikustahili, ni neema, ni neema yangu, ni neema, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika ni neema, ni neema yangu, neema, ni neema, sikustahili, jamani, neema, ni neema yangu, neema, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika ni neema, ni neema yangu, ni neema, ni neema, sikustahili, ni neema, ni neema yangu, ni neema, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa. Mbona Bwana, nimemwona Mfalme
Wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho.
Yeshua, na mvua ya baraka nimemwona, nimemwona Bwana, nimemwona, nimemwona Bwana, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka, nimemwona, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa, na mvua ameniambia, ameniambia, nimenyeshewa, na mvua ya baraka nimenyeshewa, na mvua ameniambia, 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 mambo ya maisha yangu, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia, ameniambia, mambo ya maisha yangu, ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, unatawala milele na milele, unatawala, unatawala milele milele na milele, unatawala, unatawala milele
Yes. Ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umefunika macho yako, Mungu wetu ni mwema. Tunaenda miaka 7 mingine yenye neema, miaka 7 mingine yenye ushindi, miaka 7 mingine yenye baraka, miaka 7 mingine yenye kufanikiwa, miaka 7 mingine yenye uzima, miaka 7 mingine yenye uponyaji, miaka 7 mingine ya kuishi maisha matakatifu, miaka 7 mingine ya kutembea pamoja na Bwana. Oh, ninasikia kushawishika ndani yangu katika Roho Mtakatifu. Ndani ya miaka 7 ijayo Tutashuhudia Mungu akiwapa watu ndoa, vijana wakioa, mabinti wakiolewa, ndoa zilizokuwa zinalegalega Mungu akiziimarisha kwa upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona miaka 7 mingine Mungu anavyofanikisha watu kibiashara, Mungu anavyowainua watu kutoka pointi moja kwenda nyingine, Mungu anavyowaimarisha watu katika hali ya kumtumikia na kumtolea yeye, Mungu anavyowaimarisha watu wake katika hali ya kumcha. Ni miaka 7 mingine ya kumpenda Bwana, ni miaka 7 mingine ya kutembea na Mungu aliye hai, ni miaka 7 mingine ya kufurahia ndoa zetu, ni miaka 7 mingine ya kuwapenda wake zetu, ni miaka 7 mingine ya kupenda waume zenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni miaka 7 mingine ya kushikamana na wazazi wako, ni miaka 7 mingine ya kumtumikia Mungu aliye hai, ni miaka 7 mingine ya kumuona Bwana akitushindia na kutufanikisha. Oh, ni miaka 7 ya ushindi dhidi ya nguvu za giza na mapepo na majini. Ni miaka 7 mingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa uaminifu wako Bwana na baraka zako. Asante e Bwana kwa umbali huu uliotuleta, na asante kwa umbali ambao Bwana unatupeleka Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako Jehova. Tumeuona uwepo wako Bwana, tumeona neema yako Bwana, tumeuona utukufu wako Bwana, na hakika tunaianza miaka 7 mingine tukiwa tumefunikwa na uwepo wako, tukiwa tumefunikwa na utukufu wako, tukiwa tumefunikwa na nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeiona neema yako e Bwana ikibadilisha waume zao, tunaona neema yako Bwana ikibadilisha wake zetu, tunaona neema yako Bwana ikibadilisha wana Potters, tunaona neema yako Bwana ikibadilisha watu wa mji huu, tunaona neema yako Bwana ikitupeleka utukufu hadi utukufu mwingine Jehova. Hatutabaki vile tena e Bwana, kwa sababu neema yako e Bwana imeshuka na uwepo wako upo pamoja nasi na utukufu wako umetutangulia Bwana, kutulinda, kutuongoza, kutufungulia njia, kutuinua, kutuwezesha e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Miungu ikaone utukufu wako na ikaogope e Bwana mabwana, madhabahu za giza zikaone utukufu wako na zikapasuke e Bwana. Oh, mapepo na majini yakaona utukufu wako na kuachia njia e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu wewe ni Mungu unayefungua njia mahali pasipokuwa na njia. Oh, njia za kibiashara zinafunguka. Oh, njia za kuimarisha ndoa zinafunguka. Oh, njia za kukua kihuduma zinafunguka. Kila njia iliyofungwa e Bwana, neema yako inafungua, neema yako inafungua, neema yako inafungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Bwana akabariki kazi ya mikono yenu na kuwastawisha. Bwana akabariki ndoa zenu, uzao wenu, vizazi vyenu, mipango yenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akawafanye vichwa na wala sio mkia. Roho ya kumhofu Bwana ikawe juu yenu. Roho ya maarifa na uweza ikawe juu yenu. Roho ya kumcha Bwana ikawe juu yenu. Roho ya kumpenda Bwana ikawe juu yenu. Oh, roho ya utakatifu na roho ya ufahamu ikawe juu yenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya kuinuliwa na kibali ikawe juu yenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya amani ikawafunike kwa damu ya mwana kondoo, mkafanikiwe na kustawi katika jina la Yesu Kristo, mkafanikiwe na kustawi kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, tunaomba haya tukipokea baraka zako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mtu aseme amen. Vigelegele na makofi, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Tumetembea na wewe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante